It's all about Samira's Day, Samira's Kitchen Party. Ni party ambayo imependeza sana, imenoga sana, na nafikiri hata yeye mwenyewe sidhani kama aliwaza kwamba itakuwa kwa ukubwa kwa namna hii. So vipenzi vya Samira wote kusanyikeni hapa kwenye video hii hapa, maana naenda kukupa list ya wale watu ambao walihudhuria na kupendeza kweli kweli. Unajua kuna wale ma content creator, marafiki zake Samira ambao wote wanafahamika fahamika, kwa sababu Samira mwenyewe ni mtu kidogo ambaye anafahamika. Kwa wasiomjua au kwa wasio ambao wameangalia video yangu ya kwanza, alikuwa na magauni matatu. Gauni ya kwanza nimeshakuonyesha, na hii hapa ni gauni yake ya pili. Na kwa wale ambao hawamjui wanajiuliza Samira ni nani, anafanya nini? Huyu ni mfanyabiashara, lakini umaarufu wake umekuja zaidi baada ya kufanya dubbing pale Azam TV kwenye ile tamthilia ya Seiran ile, kwa ambao mliangalia, basi yule Seiran ndio huyu hapa Samira, yeye ndiye ambaye aliweza kuingiza ile sauti. Nafikiri kwa hapo mmepata introduction kwa ufupi kabisa, lakini yeye ni mfanyabiashara, lakini pia ni content creator, mtengeneza maudhui kwenye mitandao ya kijamii, brand influencer, unaweza ukamuita kinamna yoyote ile. Sasa basi, na hii hapa ndiyo gauni yake ya tatu, nafunga kazi, ambayo watu wengi waliipenda, a very unique gauni kabisa, zuri sana sana sana. Rangi zote ambazo amechagua mashallah ni nzuri, na yeye mwenyewe amependeza kindakindaki, yani amependeza mno kupitiliza. Sasa hivi basi, baada ya kumtazama na wewe kumfurahia Samira, naomba nikuletee wale marafiki zake wote maarufu maarufu wale waliohudhuria na kuweza kupendeza kwenye sare ambayo Samira aliichagua na kuipangilia kwa ajili ya marafiki zake. Sasa kabla ya hiyo basi, nikuombe tu wewe mpenzi wa Forever D Channel, naomba uendelee kutazama video mpaka mwisho, lakini ulike, usubscribe, na comment hapa nani alikuwa kipenzi chako. Moja kwa moja kabisa tukianza na Chido Point. Chido mnamjua eh? Msusi wa Uswazi huyu, msusi ambaye classic kabisa, japo mwenyewe amejicategorize kama msusi wa Uswazi, lakini si kweli. Msusi ambaye anabaruza na kubaruza staili zote unazozijua wewe. So huu ndio ulikuwa mtoko wake wa Samira. Vipi hapo? Maokoto aliyamwaga vipi? Alimtunza kipenzi chake, lakini mshono na umbo ndio kitu alikizingatia. Amependeza sana, na yeye sare yake aliiweka hapo mkononi. Haya, tukiachana na Chido Point, sasa hivi tunakwenda kwa BFF wake Samira ambaye huyu anaitwa Faraja. Faraja alipendeza sana kama unavyomuona, yeye alichanganya na gold kwenye kitambaa hicho cha rangi ya purple. Ehe, lakini baadaye alibadilisha na kuvaa kidira hichi ili aweze kusakata taarabu mwenyewe. Alimtunza BFF wake nini pesa, lakini pia aliweza kumtunza Kurani tukufu. Sasa hivi tuko na msichana mrembo kabisa ambaye anaitwa Mary K. Nafikiri unamjua, na yeye pia ni mtengeneza maudhui huko kwenye mitandao ya kijamii. Huyu anaitwa Mary, anakuaga na yule Best King kama unamjua yule. Ehe, basi hao waga wanafanyaga maudhui. So hii ni video ya vibe hapa, akiwepo Cherina, akiwepo Mary K, akiwepo na rafiki yao mwingine wakienda kumtunza Samira, na ndio mambo yalikuwa mazuri kabisa. MC wa siku hii ni isiache kumpa mashavu, ehe, kwa sababu niliona kwamba amedogesha sana shughuli hii hapa. Basi MC wa hii Samira's Night alikuwa ni nani? Dr. Kumbuka, mwenye kumbukumbu zake mjini. Huyo ndiye alikuwa MC ambapo aliweza kutoa shout nyingi na kuvaibisha watu kweli kweli, na Samira mwenyewe amemshukuru mno MC wake kwa kumfanyia kazi maresh kabisa, kazi ambayo alikuwa akiitaka. Haya, sasa huyo ndio Mary mwenyewe kama unavyomuona, yeye alichanganya na pink na alichukua sare ile ya pink kama ambavyo umemuona. Na huyu ndio Sherina pale, ila mshono na umbo ndio kitu ambacho Mary amekizingatia. Alipendeza sana, simple lakini classic kabisa. Huo ndio mshono wa Mary kwenda kwa BFF wake Samira. Samira's Night. Sawa, tunaendelea mbele. Tunaye hapa bibie Cherina, huyu mtoto mzuri kabisa, na hii ndiyo outfit yake ya kwanza kwenye kitchen party cha Samira. Ehe, Samira's Night ndio hii hapa gauni ambayo yeye alichagua, purple lavender fulani hivi amazing, Hii lavender bwana imempendeza sana Sherina, mshono na umbo very classic silver and lavender imechanganyika vizuri sana hapa, sisi tumependa. Kongole kwa designer yake, hongera sana sana sana. Sasa basi, huyu alivaa outfit mbili, alivaa outfit moja ya kwake, lakini outfit ya pili ikiwa ni sare ambayo wamekubaliana kwenye hiki hapa kitchen party cha Samira. Samira's night iliwaka bwana, watu walitokelezea, walipendeza na walipania na kujidhatiti kama ambavyo umeweza kuona. Haya, Sherina bwana, hii ndio outfit yake namba 2, na hiki alishona jumpsuit fulani hivi ya corset jumpsuit. Alipendeza sana akiweka nakshi za papo kwa sababu kitambaa chake kilikuwa kina rangi za papo kwa chini. Hichi kitambaa kilikuwa kina rangi ya papo, kina rangi ya pink na kuna rangi nyingine iliyopoa kwenye kitambaa hichi hichi kimoja. Kwa hiyo mambo kwa ushahidi, na hiyo ndio jumpsuit, corset jumpsuit ambayo amevaa Sherina akiwa amependeza, amejizatiti mno mno kupendeza kwa ajili ya best yake, kwa ajili ya BFF wake huyo. Ehe, nafikiri umeona bwana, mapoz ameyaweka, mapoz ameyatupa, na yeye mwenyewe pia ni mzuri. Basi mambo yanaenda kama ambavyo yameenda. Nataka ucomment nani ambaye ni kipenzi chako kwenye video hii hapa na nani ambaye ameweza kubaruza baruza. So Azmina na yeye alikuwepo, huyu ni TikToker maarufu sana, na yeye pia alikuwepo kwenye sherehe ya rafiki yake Samira, na huu ndio mshono wake. Yeye alichagua pia kitambaa cha papo, mshono na umbo ndio kitu ambacho amekizingatia. Ngozi safi mwenyewe anakwambia hapa sijapaka makeup, na vipodozi anaviuza mwenyewe. Haya, mwende mkamuungishe Azmina huyo, kama ambavyo unamuona mtoto anang'aa, mtoto amependeza. Yeye hakuwa na mambo mengi, alisema anakuja natural ili mumuone jinsi ambavyo vipodozi vyake vinafanya kazi. Haya bwana, umependeza sana Azmina OG. Ehe, umebaruza baruza. Sasa hivi tuko na Unique Girl, huyu naye aliweza kuhudhuria kwenye hii hapa kitchen party. Hii ndio sare nyingine ambayo amevaa Unique Girl. Hii ilikuwa ina blue blue hivi, lakini pia ilikuwa ina nini, ina grey, yani rangi ya kijivu fulani hivi amazing. Imepoa sana hii sare, imenoga, imedamsh. Na yeye pia akasema apate picha moja na mtu mwenye usiku wake mjini. Watu walipendeza na watu walivibe sana na mziki, vibao kata kama vyote, lakini pia taarabu zikirindima kama unavyojua Wazaramo wanapenda sana mambo ya taarabu. Lakini hapa pia tunaye Aria Store. Huyu Aria Store huyu na yeye alichukua rangi ya papo na kwenda kuidamshisha kama ambavyo unaona, amependeza kibodi fulani vya amazing, yani kama ambavyo umemuona amebaruza baruza, amejitahidi sana kupendeza kwenye sherehe ya rafiki yake huyo, sherehe ya mjasiriamali mwenzake. Mambo lazima uyazingatie. So huyo ni Aria Store huyo, ehe, akikuonyesha mshono na umbo. Haya bwana, akasema lazima nipate picha moja na video moja na BFF wake, piga kelele. Haya bwana, haya ndio mambo ya uswazi, kwa sababu kama umefuatilia hii shughuli utaona kwamba taarabu zilikuwa ni nyingi sana. Na hapa ni mama vipenzi wa Samira wakimtunza kabati, wakimtunza mambo mengi sana. Mwenyewe anakwambia kwenye shughuli yake amepata vitu kama vile anaanza maisha. Huyu dada ametunzwa sofa set, ametunzwa dining table, ametunzwa kabati la nguo, ametunzwa kabati la mapochi, kabati la vyombo na vitu vingine vingi ambavyo vingine hajavitaja. Na usiache sasa sasampa. Mambo ya pesa ndiyo kama yote, kama ambavyo naona watu walijitoa, walijidhatiti kwenda kwa rafiki yao kipenzi. Ukiwa unatoka basi na wewe pia watu watakuitika kwenye majambo yako. Basi asante kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho, na hao ndio wageni waalikwa mbalimbali ambao waliweza kuhudhuria kwenye kitchen party kwenye Samira's Nights, na mambo yalikuwa ng'ari ng'ari.